Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, na tuko na Kimari hapa. Kwa mara nyingi umekuwa ukimuona kupitia video zetu za J&R Mtita TV, lakini pia yeye ni staff hapa J&R Mtita TV. Nikizungumzia staff ni saluni hapa Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Pointi ya msingi tunaenda kuzungumzia soka la hapa nyumbani. Yeye kwa upande wake anaona vipi vile ambavyo tetesi za usajili zinaendelea, lakini pia kesi mbalimbali ambazo zinatokea kwenye soka letu la hapa nyumbani. Tunajua sasa hivi issue ambayo inaongeleka zaidi ni issue ya Feisal Salum na klabu yake ya Yanga. Na fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @jrmtitatv, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko director Tony, kila kitu kipo under control. Area mwaka mpya
Mungu ni mwema, tumeuona.
2023 pap hii hapa.
Imeongezeka namba tu kutoka kwenye 2 mpaka kwenye 3.
Mwaka jana kwa upande wako ulikuwaje?
Alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri, hakuna tatizo.
Tukio gani mwaka jana umelifurahia sana?
Matukio yako mengi sana, yani siwezi kuelezea, yako mengi sana.
Lipo kubwa.
Yote yanafanana, hakuna kubwa wala dogo, yote yanafanana.
Tony alijua tukio kubwa. Au sio? Tuzungumzie soka mpaka sasa, tukizungumzia kwenye tetesi za usajili. Klabu yako Simba, tunajua ni shabiki wa Simba. Ingizo kubwa Saido, lakini pia Yanga ni Mudathir Yahya. Watu walikuwa wanategemea dirisha la usajili kutakuwa na fujo sana, yani fujo zitakuwa ni nyingi sana. Why imekuwa tofauti na watu walivyofikiria? Tumeona kila timu imekuwa ikisuasua kufanya usajili wa kukurupuka.
Hapo nachokiona kikubwa zaidi, kwa sababu dirisha dogo kumpata mchezaji mzuri huwa ni ngumu, kwa sababu timu nyingi zinakuwa na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kumtoa mchezaji kule aliko kumleta kwenye timu yako inakuwa ni ngumu, kwa sababu anachokifikiria yeye kwamba aonekane katika michuano ya kimataifa na kule aliko anaonekana, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kumtoa. Kwa hiyo ndio inakuwa changamoto. Kwa lazima upate mchezaji wa kawaida ambaye yupo katika timu ambayo haipo katika michuano hiyo na ambaye labda mkataba wake upo mwisho, ndio inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumchukua mtu kama huyo.
Unadhani kwa Yanga kuingiza katika ingizo jipya Mudathir Yahya, kwa upande wao unadhani kitu gani wamekiona anaenda kuwa ofa?
Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri. Sema kama ni mtu ambaye hufuatilii historia ya wachezaji au wanacheza vipi, unaweza kumbeza, lakini ni mchezaji mzuri sana kwa sababu alikuwepo Azam, tuliona alichokuwa anakifanya, umeona. Azam mwenyewe labda kuamua kuachana naye, wana malengo yao au wana sababu zao za msingi, kwa sababu huwezi jua zaidi labda walikiona kipi mpaka kumwacha yule Mudathir, lakini Mudathir ni mchezaji mzuri.
Tunaona mashabiki wa Simba wamekuwa kibeza sana hii. Wewe kwa upande wako kama shabiki wa Simba unaambiaje?
Hiyo upande wa mashabiki ni sawa, kwa sababu ujue anazungumza mchezaji huyu anakuja kutokea huyu, kwa sababu hata kwa Simba pia ilitokea. Tumtangaza mchezaji dunia nzima itasimama, sio itakuwaje, mara Bubu Kiombo. Kwa hiyo wachezaji nani, mashabiki wa Yanga nao wakabeza sana, kwa ndo maana mtu analipa alichokuwa kikiona na yeye kikifanywa kwenye klabu yake.
Labda hii inakuwa haileti labda picha nzuri kwa wachezaji wetu hapa nyumbani, wakipewa nafasi kama hizo watu wanachukulia labda atakuja mtu international hapa, Bobo sijui Bobos, au atakuja kipindi kile walijua labda atakuja Manzoki, watu wanaona Habibu Kyombo, vitu kama hivyo, akaja akaongezwa mzungu, watu wakafurahi, lakini ikawa sivyo na watu ambavyo wametegemea.
Katika maisha ya soka tunazungumzia nchi yetu kwa sababu ndo labda hatuvuki nje ya mipaka au kufuatilia sana nchi za wenzetu, lakini na imani kote duniani ipo hivyo. Unaweza mkamtaka huyu akaenda timu nyingine, akahitajika huku akaenda kwingine, yani ndio hivyo, yani maisha ya soka ndio yalivyo, yani duniani kote. Ila hatuwezi kwenda huko sana kwa sababu tuko katika mipaka yetu, ndio maana tunaona kama kitu cha ajabu au timu imefanya hivi, lakini ipo hivyo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.